Hello.
Yes, hello. Sawa poa, nimekuelewa. Sawa sawa. Pause kidogo.
Karibu. Kai. Kwani wewe ni nani unaingia kwangu hivyo?
Mimi naitwa Barista.
Hapana, ni nani huyo?
Ah, wachana naye, wachana naye.
Tafadhali.
Ni nani huyu anaingia kwa nyumba hivi?
Wachana naye, wachana naye, karibu.
Anakaa wapi?
Karibu.
Akae chini ama arudi nje. Taki. Basi acha akae. Kwani ni nani? Kwanza utachafua hiyo kitu.
Mami,
Hebu simama kwanza.
Mami kaa huko.
Umesema we ni nani?
Naitwa Barista.
Umetoka wapi?
Wachana na yeye kwanza ni muhimu.
Eh?
Mi
Na hii ni nini kwanza umebeba?
hizi ni vitu
Hizi kwanza zinafaa zikae huko. We ni nani? We ni nani?
Kuja hivi.
mi naitwa Barista. Mimi nilikuwa yani ama
Dadi, hebu acha.
Ngoja, ngoja.
Kwani we unakubali tu watu waingie kwa nyumba hivyo?
Ngoja kwanza, wacha tuongee na yeye kwanza ndio tujue ni kitu gani uweze uka.
sana. Nashukuru sana.
Nimekaribisha kidogo. Sasa
We naye nimekukataza maneno ya kukaribisha watu kwa nyumba.
ngojea kidogo, ngojea kidogo. Sasa nitakuonyesha zile zenye utafanya. Malipo ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Hata venye anakaa ni nini anaweza fanya?
Yaani mi penye nilikuwa nafanya kazi sikuwa nafanya kazi ya kulipwa. Yaani
Mbona ulitoka huko?
nilikuwa naokota tu takataka sehemu.
Si ungeendelea kuokota?
Nilikuwa nataka nibadilishe maisha yangu ya.
So nitakuonyesha
Kwani hapa kwangu ndio maisha yako itabadilika?
yale utakayopitia. Sasa mimi ndio nitakulipa.
Sasa mi nitashukuru sana.
Mimi ndio nitakulipa.
Mi chochote nitanipa mi nitashukuru.
Nitakulipa. Sawa, nitakulipa.
Sawa.
Pause.
Hata nimekuachia hapo. Kwani? Hey.
So tufanye hivi. Wa kusaidia mtu. Kitu cha pili, linda heshima yangu. Unajua mimi ni mchungaji. Na wakati mtu anaingia katika uchungaji, unajua lazima tuka act kama Wakristo. So tafadhali tu tuache akafanya, akikuwa mbaya pia tutaona.
Sijakataa. Na unajuaje ataweza kazi ya ndani ya nyumba?
Kama mtu amekuambia amefanya kazi kwa street, amekuwa kwa street akitembea, japo hakuwa analipwa hata shilingi. Fikiria zile kazi, amelala huko, anatembea huko, anakula mpaka chakula ambacho kimeokotwa.
Sijakataa, lakini
So hebu fanye kazi. Tumjaribu hata japo hata kwa siku tatu.
sasa ni kazi gani ataweza kufanya?
Yoyote tu, amesema yoyote. Hata ikuwe ya kulima kwa shamba, hata ikuwe ya kufua, ya kupika deki, ni hivyo.
Lakini kama anaweza fanya ya shamba inaweza kuwa at least.
Wacha afanye hata ya nyumba.
Ya nyumba nayo sioni kama ataweza.
Atafanya. Shukisha roho yako chini. Sawa, sasa ndugu yangu, tushaongea na yeye, mambo imekuwa sawa. Malipo ni mimi ndio nitakulipa. So before tuanze chochote, nitakuonyesha sehemu sehemu zenye utafanya kazi.
Mi nitashukuru.
Lakini rule number 1 kwa hii nyumba, tunapenda maombi. Hata japo unaona kuna vitu natendeka ni vitu katika binadamu tu, lakini tunapenda maombi kabisa.
Mi nitashukuru sana.
Na je, ulikuwa unatumianga hizi madawa ya mihadarati?
Nilikuwa natumia lakini nilikuwa na rafiki yangu akanishauri niache, alafu nikaachana nayo.
Ukaachana nayo. Saa hiyo ni vizuri. So nitakuonyesha vile utafanya. So utaanza na hapa.
Sasa
Unaitazama hiyo uko ready, wewe na Kenya. Sasa unakuja tu hivi. Hizi unapanguza, hizi vitu hapa hivi. Sasa unachunga stima isifanye nini? Ikuguze. Kuja tena side ya huku. Ukikuja side ya huku hizi unapanga vizuri, unapanga vyombo yako vizuri, unapanga vizuri. Sasa unataka kufua nguo pia, si ulisema utaweza fua nguo? Sasa utapanguza. David, kuja.
Yes. Kuna nini?
Kuja tuelezee kitu ingine hapa.
Sawa, naja.
Unajua za jikoni ni za kwako.
Nakuja, nimesikia. Kuna shida?
Elezea next ni hapa.
Na mbona anaogopa?
Ah, si muoga.
Kwa nini anatoroka?
Unajua mtu ukiingia mahali siku ya kwanza inakuwa hivyo, so muelezee.
Huu ni mtu mzuri kweli? Ha. Sawa. Ulisema unaitwa nani?
naitwa Barrister.
Barrister. Sasa hapa kwangu kuna kazi. Si ulisema unajua kazi? Kuja songa hapa. Hizi vyombo zing'are. After umemaliza unahakikisha hapa kwa hii sink hakuna uchafu imebaki. Tumeelewana?
Tumeelewana madam.
Kuja hapa ni mahali pa kuweka vyakula. Unahakikisha hakuna chakula yenye imebaki unatupa. Hapa ipanguzwe ing'are. Umenisikia? Hapa ni mahali pa kuweka maji. Nisipate uchafu kwa jikoni. Najua hata hii kitu hujui kutumia, songa. Usiogope. Hapa ndio mahali tunapika. Unajua kupika? Nitakufundisha.
Sijui kutumia hiyo ni.
Hujui kutumia? Sasa utajua. Juu hii ndio ninatumia hapa kwangu. Hebu guza kwanza. Guza. Mbona unaogopa? Unaiona aje?
Sawa.
Unaweza tumia ukifundishwa.
Lakini
Ni sawa, ni sawa.
Sawa, mmemaliza?
Sawa.
Sawa, hizi tunaenda unatoa unavaa. Sababu tunaona baridi na kushika. Sawa, twende. Go. So kukule. So utavaa hii. Utaenda uvaa hii. So kuja tukae hapa kidogo. Kaa tu hapo usiogope. So kaa tu hapa.
mimi ningependa nikae tu.
Sasa hapa ni kwangu. Najua Mungu atakutendea pia vizuri. Sasa nikuuliza malipo ulikuwa unataka nikulipe pesa ngapi?
Mi chochote so yani kitu na
Hapana, kuwa tu free kwa sababu nimekuambia hapa tunapenda maombi, sisi ni watu wa Mungu. Ukiona vitu zingine zikitendeka, unajua si ni binadamu, lakini lazima kuna kule utu wa umungu. So ndio nakuuliza pesa ile ambayo ingeweza kukutosha ni ngapi? Kwa nikikuangalia wewe ni kama mtoto yatima pia, nikuangalia uko na kashida fulani, so lazima pia mahitaji yako pia yanahitajika. Nitakupatia nini?
kinipa hata 1,000 itakuwa sawa.
Sasa nitakupatia 2,000.
Sawa, mimi
Ama uko na jambo?
Kuna jambo naweza ongea.
Sawa. Sawa.
Sasa mmemaliza aje?
Tumemaliza vile tumemaliza kama wanaume, na vile tumemaliza ndivyo itakuwa. Si uniambia mshahara ni mimi nitamlipa?
Hapana.
Vile tumemaliza, si ulimuonyesha kazi zako za jikoni?
Sasa utakuwa unamlipa ngapi?
Nikamuone.
Naweza muongezea juu.
Hapana, sitaki umuongezee sababu.
Amekwambia aje?
pesa naye hajaniambia na niambia, hajaniambia na nilipa ngapi. Hiyo naye hajaniambia.
Hajakwambia?
So tutaongea hiyo baadaye, nitakuambia vile tumeongea.
Sasa kwa upande wangu mimi nitakuwa ninakupea 5,000.
Na mimi nitashukuru.
Na kwenu uko na wazazi kweli?
Wako lakini hawezi wakatembea.
Awe ni viwete.
Yaani wamezeeka sana, sasa wanabebwa tu.
Hawajiwezi.
Oh.
Sasa mimi ndio nahangaika kuwatafutia.
Sasa usijali, tutakuchukua kama mtoto wetu.
Sawa. Uko mahali pazuri. Uko mahali pazuri.
Pole kwa hiyo na Mungu atakusaidia. Hi guys.
Hi guys.
Welcome to Barrister Global Channel. You can subscribe, like, comment and share. Bye.